Kwa sababu unajua zile mechi vibendera kazi yake ni kuwa mashambulizi. Yaani kibendera hatafsiri kosa lolote, ni offside. Yaani wale vibendera wanachezaga wale madada wale, kazi yao ni moja tu, offside.
Umemwona Prince Mpumelelo Dube leo kambani?
Kafunga, lakini top scorer hawezi kutoka Yanga.
Top scorer hawezi kutoka.
Hawezi.
Yaani hapo umeamua kuwa mkweli.
Kaka, mpira ni mchezo wa hadharani, sio mchezo wa chumbani.
Bana MCHOME Mapovu. Bana tumekutana bana kuna viwanja vya KMC muda kidogo. Nakumbuka mara mwisho nilikuja ofisini kwako.
Yeah, of course. Kitambo.
Uko vizuri lakini
Alhamdulillah. Alhamdulillah, nashukuru Allah.
umewatazama wananchi.
Kama kawaida, yani kuna mpira ambao ili mimi niweze kuja kuangalia, basi nihakikishe unashinda kihalali, nihakikishe timu pinzani inafungwa hadi inaridhika, yani nihakikishe kwamba hakuna ile mambo ya kupepeana, hamna penalti ambazo hazieleweki, hamna red card. Yaani mimi nataka ni enjoy timu inafungwa imetimia.
Kwani mchezo wa mwisho Yanga kupiga penalti unakumbuka?
Hapana, sikumbuki kwa kweli.
Muda.
Muda. Na ikitokea Yanga penalti, basi hata kama ukileta VAR iamue hiyo penalti ni penalti pia. Kwa sababu aina ya marefa wanaochezesha mechi za Yanga wanakuwa wako straight sana, ni marefa ambao wako serious kidogo na kazi zao. Yaani sio marefa ambao akitoka anataka atukanwe, yaani ni marefa wamenyoka sana. Na mimi swali najiuliza, ni aka kabifu ka bodi ya ligi na Yanga au kuna nini hapa katikati? Mechi za Yanga ni nadra sana kukuta kibendera mwanamke. Mechi za Yanga nadra kweli kweli. Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba Yanga anapambana sana, anapambana sana kwenye kushinda. Na ndio maana mimi napenda kuangalia mechi zao, kwamba naangalia timu imepambana kaka. Yeah.
Bwana mimi nitegemea kukuona airport size.
Airport kaka tumefukuzwa. Airport tumefukuzwa na wahenga wana tumefukuzwa.
Airport? Bwana unataka kama umezua.
Airport tumefukuzwa. Wahenga wanakuambia akufukuzae hakwambii toka, ishara utaziona. Kaka, kwa maisha ya Mtanzania, especially shabiki wa Simba, waomba Mungu.
Hata shabiki mwingine tu.
Waomba Mungu, mimi nawaitaga waomba Mungu, kumpa dola 1200
Ni wastani wa bei gani?
kama milioni 3,200,000 dola ikishuka. Dola ikipanda ni milioni 3 inaenda na laki tatu, laki nne, milioni 3 millions.
Milioni 3.
Kaka,
Kwa hiyo wakati inatajwa dola 1200 mtu aliona kawaida.
nikasema mi pale tu nikagonga muhuri, mi siendi. Na nikaamini hakuna shabiki mwenyewe hela. Kaka, ni hela nyingi. Pale Morocco kuna lodge hadi za 70,000 Morocco pale.
Milioni 3.
Kuna lodge za laki na nusu. Kwa kuna haja gani ya kuomba hela yote hiyo? Ungechukua hosteli, ukabooking apartment. Bana mashabiki mtalala humo chumba kimoja. Sisi tumeenda kushangilia mpira kaka. Si ndio? Wakalala humo, wakapoa zao. Kwa kuna shida gani? Mama ametoa ndege. Kuna hela ambayo klabu ilikuwa imetenga bajeti kwenye huo mchezo, si ndio? Ya usafiri, wachezaji, benchi la ufundi, sijui viongozi. Ile hela wangetumia kusafirisha mashabiki na matumizi yao singewezekana. Sasa why? Kiko wapi? Watu wamebaki Bongo. Kila mmoja anacheka cheka, hela ni nyingi. So hela nyingi wametukataa kiaina. Kaka, tumefukuzwa. Na mimi nimefurahi tukutane wote vibanda umiza.
Shabiki gani wa Simba ambaye unamfahamu wewe na hayupo kwenye safari ya Morocco?
Wote tunawajua wapo. Na nilivyoangalia maisha ya wale mashabiki, hakuna mtu mwenye uwezo wa kulipa milioni 3.
Wote.
Sio Mzaramo. Nani anaendaga yule Mzaramo pasi milioni. Bora hata Kisugu anaweza kafika hata kwenye milioni, lakini hawa wawili hamna mtu mwenye uwezo wa kulipa milioni 3. Hata Mzaramo ule mwili ni wa asili.
Mzaramo na pasi milioni.
Ushawahi kibonge ananenepa kwa stress. Mzaramo ule mwili sio wa hela. Msije mkamwona vile kitambi mkajua ni tajiri. Ana maisha ya omba Mungu. Sasa kwa yule muomba Mungu hawezi kulipa milioni 3. Nimesikiza interview yake ya airport nikamwonea huruma. Nikaswi niwaambie wanangu wamsaidie kulipa. Niko nawaza.
Alikuwepo hapo.
Ameenda airport saa 11, anatia huruma maskini. Hata mke wake anavumilia mengi. Wewe hali ya hewa sasa hivi mmeo anaamka na kusindikiza timu. Tiani sana.
MCHOME anaonekana mawili sasa hivi.
Mimi sasa hivi maisha ni mazuri, nashukuru mashabiki wa Yanga kwa support zao mbalimbali wanazonipa.
Nikiposti wana comment.
Sasa watu wanajiuliza kwa nini Mchome anaonekana tu kwenye mechi za Yanga wakati Mchome ni shabiki wa Simba.
Kaka, mimi zile mechi za Kefa Kayombo zile, ile dhuluma ile, mimi tapigana na refa, tafungiwa. Mimi moyo wa subra sina.
Kivipi yani? Unamaanisha nini?
Kwa sababu mimi siwezi kuona mambo kama yale alafu nikavumilia. Kwa hiyo ndio maana naona ya nini mie? Ya nini? Kwa sababu unajua zile mechi vibendera kazi yake ni kuua mashambulizi. Yaani kibendera hatafsiri kosa lolote, ni offside. Yaani wale vibendera wanachezaga wale madada wale, kazi yao ni moja tu, offside. Kwa hiyo yani timu pinzani ikianzisha yeah, sasa mimi siwezi kuvumilia yale mambo. Mimi ni mtu wa haki.
Umemwona Prince Mpumelelo Dube leo kambani?
Kafunga, lakini top scorer hawezi kutoka Yanga.
Top scorer hawezi kutoka.
Hawezi.
Yaani hapo umeamua kuwa mkweli.
Kaka, mpira ni mchezo wa hadharani, sio mchezo wa chumbani. Top scorer wa Yanga wafungi magoli ya penati, na maana wanapambana kufunga magoli ya mguuni. Na goli la mguuni kufunga goli tatu ni ngumu kwa nature ya Yanga inavyopaniwa, kwa sababu Yanga anafunga yote unajua. Alafu timu pinzani hawawapi nafasi rahisi za kufunga. Kwa hiyo hawezi kuwa top scorer kwa sababu unaona Jean Charles Ahoua faulo anapiga yeye, penati yeye, na kwenye mechi lazima faulo za nje ya box ziwe nyingi, penati ziwe nyingi, na ndio vitu za Charles Ahoua anafanyia mazoezi. Anashindwaje kuwa top scorer? Penati za kutosha, faulo za kutosha nje ya box, na ndio vitu anafanyia mazoezi. Yaani refa akifunika faulo tatu nje ya box, no goal, kinachofuata ni penati. Kwa nini asi top scorer?
Yaani kwamba unamaanisha Jean Ahoua anafanyia mazoezi zile foul, kwa maana ya kwamba anakuwa anajua kwenye mchezo lazima zitapatikana.
Lazima za nje ya box ziwepo. Kuna mechi ambazo zimekosekana faulo 8 za nje ya box, nitajie. Labda Simba ashinde. Yaani iko hivyo, wale marefu wanapigaga goli mbili, anaongoza, wanaziwa, wana balance mchezo. Wakiona ge hali ngumu, anarudisha tena yale yale. Kwa hiyo wanaelewa wanachokifanya. Kwa hiyo top scorer Jean Charles Ahoua na aka kabifu bifu ka Yanga na bodi ya ligi atakuwa hadi kuja kwa MVP.
Mchezaji bora. Lakini itakuwa ni kihalali eh?
Sasa sika Yanga sio ana bifu na bodi ya ligi.
Tukisema sasa twende kiuhalali kabisa.
Nisikilize, hamna MVP mwenye goli 7 za penalti umemwona wapi kaka? MVP mwenye assist za cross ulimwona wapi? Hii ndio itakuwa ligi ya kwanza kwa kutokea. Lakini kwa sababu Yanga ana bifu na bodi ya ligi, Yanga wana migogoro gogoro, wana mivutano mivutano, zipiganapo wanasema vita ya kunguru,
Vita panze furaha.
vita ya panzi furaha kwa kunguru, ndo hayo. Kwa Yanga wanagombana bodi ya ligi wanafaidika hao. Vita ya panzi watu wanaenda kujiokotea. Kwa hiyo mimi ninachokimaanisha ni nini? Light kama Yanga ingekuwa yuko vile kama zamani, haya mambo asingekuwepo. Kwa hiyo vita ya Yanga na bodi ya ligi inatunufaisha. Na Jean Charles Ahoua kushangaa kama MVP. Why not?
Bana, hii kuwalinganisha wachezaji kwamba kama ambavyo tunaona kwamba Jean Charles Ahoua kwamba Aziz Ki anapaswa kujifunza kwa Jean Charles Ahoua, we mtazamo wako ni upi?
Jean nani Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana tuzo nyingi. Nadhani msimu ambao anaanza msimu wa pili ule alichukua tuzo nyingi kuliko mchezaji. Sijawahi kuona mchezaji anachukua tuzo 5 kwa msimu mmoja, ni Aziz Ki peke yake. Kwa hiyo kumfananisha Jean Charles Ahoua na Aziz Ki ni ushabiki tu. This time watu wamfananisha Elie Mpanzu na Pacome.
Pacome Zuzu.
Elie Mpanzu hana hata game moja leo kutoka man of the match. Haipo kaka. Kama labda mimi nasahau, unajua mimi sometimes nasahau na mambo mengi, nikumbushe.
Hajawahi kuwa man of the match Elie Mpanzu.
Lini mechi gani? Nikumbushe kwamba hii mechi Elie Mpanzu ashakuwa man of the match. Ukinionyesha hata picha mimi nakupa laki hapa hapa. Haipo. Sasa mchezaji ambaye hajawahi kuwa man of the match, unasema huyo mchezaji mlinganishe na Pacome. Ni ushabiki tu na kutokuelewa mpira. Hajawahi kuwa man of the match yule. Wewe vipi? Anakuaje hivyo? Tuvumilie, tuna mengi ya kusema, msichokonoe waandishi.
Pacome Zouzoua.
Ana man of the match ngapi Pacome? Ana goli ngapi Pacome? Elie Mpanzu ana goli 3 kwenye ligi. Alafu ni mchezaji ambaye kila siku unamuona Elie Mpanzu. Naambia
Kwa binafsi wewe huwezi hata kuchangia mjadala wa kumlinganisha Pacome na Mpanzu.
yani sikiliza, nikiona huo mjadala naangalia na elimu ya watu wanaotengeneza. Nagundua watu elimu zao darasa la 7 tena la zamani hawa. Walicheza mpira hamna tu offside. Wewe Elie Mpanzu hana hata man of the match. Unamlinganishaje na Pacome Zouzoua MVP? Kaka hatari.
Bana tumalize bana. Bana